Something hapa haikuwa poa. I repeat it another day. Oh, sawa, ni kama video imefungua. Ukiangalia huu baba yetu saa hii ni wa kanisa ametulia church. Kuna roho ilikuwa imemkamata. Hiyo roho tunaongelelea ya masturbation. Hiyo roho tumeongelelea ya masturbation, na ninaweza nikakuonyesha hii deliverance tukimuombea hapa vile alikumatwa na hiyo roho na madhara ya hiyo roho inaitwa ya masturbation. Wakati unafanya mapenzi na mikono yako, nimekwambia masturbation ni ya akili. Mtu anakuanga nayo kwa akili. Huenda kuna mtu mliachana na, ama unataka hiyo tendo na una mwanaume hapo physical, utaanza kufikiria kiakili, unamwendea, halafu unakuta mwenyewe umeanza kujishikashika. Wengine wanajishikanga ya wanawake, mimi sijui kama tutauliza, tutaambiwa hapa hiyo sijui. Tutaiongelea next time. Hiyo kipindi kingine tutaongelelea hiyo, ili ujue wakati fulani unaona mikono yako inapelekwa mahali fulani, akili ina move na hiyo mikono inachezesha akili. Hivyo ndio utakuta mtazamaji wangu wale wanatazama Facebook, hivyo ndio utakuta sasa mpaka mwili wako umeanza kumove. Sasa hiyo ndio una create roho, ni roho itakuingia ndani, utakuwa unafanya hiyo kitu. Wacha nikuonyeshe huu mzae tulimfanyia deliverance hapa akiwa na shida kama hii hapa, nimemuita nguvu za kiume zikaanza kuwa affected. Kwa nini sauti ya oh, lazima.
APOSTLE, chomoka kuifungua. Fire, moto, moto.
Hizo ndizo sasa unaona kule deliverance kule shida yake iko
Yesu damu yake ifungue. Damu ya Yesu. Come out, come out, come out, come out. Fungua miguu, fungua sehemu za siri. Nguvu za kiume zirudi, nguvu za kiume zirudi.
hiyo sasa.
Rudisha nguvu za kiume. Ndoa yake rudia, ndoa rudishwa. Fire, moto, ndoa rudishwa. Fire, moto, moto, moto. Fire, toa, fungua mwanaume, fungua mahali mlimfunga, fungua mwanaume, uchawi wa kwao, fungua, fungua, ndio hiyo. Maliza, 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 maliza.
Yes.
One, two, come out, free. Jesus name. Nimekuosha na damu ya Yesu.
Sasa hiyo ndio kazi ile uwanga tunafanya hapa. Mimi nimekwambia Bwana amenipatia neema ya kufanya deliverance. Hiyo nimekuonyesha ni mwanaume alikuja hapa akiwa ameshikwa na hii roho hii tu, unaona kule anapeleka mkono. Ndio maana nilikuwa nakwambia ukiwa na hiyo kitu ina mingi roho ndani yako, utaonanga mkono wako.